That together with my team.
Naam, huko Marsabit ni kwamba viwango vya elimu kwa mtoto wa kike katika kaunti ya Marsabit vimetajwa kuongezeka pakubwa katika miaka hivi karibuni kutokana na uhamasishaji wa umuhimu wa elimu ya mtoto wa kike katika jamii. Aidha, imebainika kwamba idadi kubwa ya wasichana Marsabit wanafanya vyema kwenye matokeo ya mtihani ya kitaifa kulinganishwa na awali. Alibainika kwenye sherehe za wasichana waliofuzu kwenye kambi za Gadis Game.
Ni kambi iliyowaleta wasichana zaidi ya 200 eneo bunge la Laisamis, kaunti ya Marsabit, kupitia programu ya kupokea mafunzo kuhusu maadili mema na kuboresha uwezo wao wa kielimu maarufu Gadis Game, huku wakihamasishwa kujiimarisha kupitia elimu. Akiongoza hafla hiyo ya tisa, mke wa gavana wa Marsabit Bi Alamitu Jatani aliwataka kuwa makini na safari yao ya maisha na kujishughulisha zaidi na elimu.
Tumeona school enrollment ime increase. Tumeona performance ya wasichana imeenda juu. Tumeona kuwa wasichana wetu wameweza kujihusisha na kazi ambazo ni vijana peke yao walikuwa wanajihusisha zamani, na sasa pia wao wameingia katika nyanja mbalimbali na wameweza ni wenye kufanya vizuri katika nyanja hizo.
Kupitia programu hiyo alifichua kuwa viwango vya ukeketaji miongoni mwa jamii za Samburu, Turkana na Marsabit bado viko juu licha ya juhudi zilizowekwa.
VTC ya Saku iko na wasichana wengi kuliko wavulana. Asilimia kubwa ya wasichana ambao wanafanya skills katika VTC ya Saku ni wasichana.
Wasichana hao kutoka kaunti ndogo ya Laisamis ni wenye umri wa kati ya miaka 11 hadi 17 na wamepitia mafunzo ya siku 5 yaliyojumuisha haki za mtoto wa kike, athari za mimba za utotoni pamoja na ndoa za mapema, afya ya uzazi miongoni mwa mingine.
Zamani wenye wako na gadis ama kivuli ama kikao ni wanaume. Walikuwa na vikao ambavyo wangekaa chini kuweza kuzungumza mambo ya jamii. Walikuwa wanatuelezea ni mambo gani yanafaa kuwa na mambo gani yasiyokuwa.
Bi Alamitu aliendeleza mirindimo ya kupambana na dhulma za kijinsia akitaka juhudi zaidi kufanywa ili kuzima dhulma hizo.
Na leo mumeweza kukaa kwa gadis yetu 5 days na mkaweza kuelimishwa katika nyanja mbalimbali, na leo mko hapa.
Hafla hii inakuja wakati ulimwengu ukiadhimisha siku 16 za wanaharakati wa kupiga vita dhulma za kijinsia haswa dhidi ya wanawake. Ali Manzu, KTN News.
Naam, huku ulimwengu ukisherehekea siku 16.